Hali ya taharuki imewakumba wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari Kingalu iliyopo hapa manispaa ya Morogoro baada ya wanafunzi zaidi ya 20 kupigwa na radi baada ya mvua kubwa kunyesha siku ya leo. Wanafunzi hao pamoja na mwalimu tayari wamefikishwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya matibabu zaidi.
Tulikuwa darasani tunasoma somo la maths. Kipindi kilipofikia katikati, wakati tunasoma kulikuwepo na mvua, ila sio mvua kubwa, ni vinyunyu tu, ni mvua ya kiasi. Ilikuwa na mngurumo na radi kali. Darasa tulilokuwa tukisomea lilikuwa lina umeme, yaani limevutwa umeme. Sasa ghafla tukasikia mungurumo, radi ikapiga, ukatokea mwanga mkali ukapiga kwenye swichi iliyokuwepo darasani. Mimi nikaona ile swichi imetoa mwanga mkali, yaani imepiga shoti, ndio macho hapo yakaanza kuuma kwa ajili niliona mwanga mkali. Nilikuwa naona giza kwa muda ule, hadi naletwa hapa hospitali bado nilikuwa naona sioni vizuri, naona giza.
Naitwa Miyango Msilanga, ni mkuu wa shule ya sekondari Kingalu. Mnamo majira ya saa 7 kama na dakika 10 hivi tulikuwa na mvua ambayo ilikuwa ni mvua kubwa, lakini mvua hiyo pia ilitokea radi ambayo ilipiga kwa nguvu madarasa ya form 1 na madarasa ya form 3. Kwa bahati mbaya watoto wapatao kama 40 waliweza kupata mshtuko mkubwa na kupelekea wengine kuzimia, lakini watoto 25 ndio hali yao zilikuwa ni mbaya zaidi, tukawawaisha hospitali ya General hapa Morogoro na wengine wameendelea vizuri. Tunashukuru tumeweza kupokelewa hospitali kubwa na mganga mkuu pamoja na timu ya waganga mbalimbali na uongozi wa manispaa pamoja na uongozi wa viongozi mbalimbali. Hivyo watoto wanaendelea kupata matibabu na wanaendelea vizuri.
Naitwa Beatrice Kapoli, ni afisa mahusiano wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Leo majira ya saa 7:30 tumeweza kupokea watoto takriban 25 ambao walipata ajali ya kupigwa na radi siku ya leo. Tumepokea wanawake wakiwa ni 15 na wavulana wakiwa 10, na hali zao sasa hivi wanaendelea vizuri, bali ni yale injury ndogo ndogo tu ambazo wanaendelea kupatiwa matibabu mpaka sasa hivi.